Mimi pia ni diwani wa kata ile anaotoka bwana yule, kata ya Lepurko. Haitoshi, mimi ni mjumbe wa kamati ya fedha na mipango, lakini pia mimi ni ngazi ya mkoa. Kwa hiyo kamati ile ya mkoa, mimi ni mjumbe wa kamati ile. Kwa nini nimekuwa kwenye kamati hizi? Ni kwa sababu ya uwezo ambao Mwenyezi Mungu amenipa kupitia ninyi. Ninyi mmenipeleka shule na sasa nataka kurudi kuwatumikia kwa nafasi ya ubunge. Fadhila pekee anayeweza kulipa mtu aliyesomeshwa kwa rasilimali za wananchi ni kurudi kuwatumikia wananchi. Kwa nini nimeomba nafasi hii ndugu zangu? Mbunge ana kazi kubwa tatu tu. Kazi ya kwanza ya ubunge ni uwakilishi. Uwakilishi wa nani? Uwakilishi wa wananchi waliomchagua. Wajibu wa pili wa mbunge ni kutunga sheria. Sheria zinazotungwa kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano lazima mbunge uhakikishe kwamba si kandamizi kwa wananchi wa nchi yetu pendwa Tanzania. Wajibu wa tatu wa mbunge ni kuisimamia serikali. Mimi ni mwanasheria. Kwa taaluma hii nina uhakika nitakwenda kuisimamia serikali vyema, nitakwenda kuwawakilisha vyema, nitakwenda kutunga sheria nzuri ambayo itakuwa na urafiki na maisha yenu, na urafiki na wafanyabiashara, na urafiki na wafugaji. Peoples. Nafahamu kuna changamoto zinazoikabili jimbo letu. Kwa hivyo kiongozi kukaa miaka mitatu madarakani hajafanya kitu na kurudi kulialia eti amejiuzulu kwa sababu anakosa ushirikiano, nataka kusema ni upuuzi. Najua shida ya maji inayowasumbua watu wa Monduli. Najua changamoto ya maeneo ya malisho kwa wafugaji. Najua changamoto ya ardhi tulionayo jimbo letu la Monduli. Asilimia kubwa ya ardhi yetu imechukuliwa na wawekezaji, imechukuliwa na jeshi, imechukuliwa na watu ambao hawanufaishi wana Monduli. Kwa hivyo ndugu, unarudi hujawafanyia chochote wananchi, unarudi kulialia. Nawaomba ndugu zangu, kesho ndiyo siku ya fainali. Nimekwisha zungumza na ninyi, mmepima uwezo wangu, mmepima ujasiri wangu. Nimewahi kuwaambia kwenye jukwaa moja, sijawahi kusikia makaburi ya waoga, lakini kuna makaburi ya mashujaa. Kama kufa acha nife, lakini nitakwenda kuwapigania. Kama kufa acha nife, acha wanifanye lolote watakalo, lakini nitasimama kuhakikisha kwamba heshima inahifadhi, Monduli inahifadhi heshima yake. Watu wa Monduli mna umoja, twendeni tukaungane kutatua changamoto zinazotukabili. Soko la Mtwambo tunahitaji kuungana tulijenge. Tumeshatenga milioni 120, lazima sasa hilo soko likajengwa. Peoples. Peoples. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Zanzibar, nadhani umenisikia na utawauliza kama watanipa au la. Asante sana.